Byose naunda Mwami Yesu, naunda naunda enda ete naunda naunda eta eta binge byose naunda Mwami Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itapendeza kama tukisema haleluya watu waitike amina. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujasoma andiko la siku, nitaomba kuuliza kidogo, kwa sababu mwezi huu umeratibiwa ni mwezi wa mikutano. Mtu mmoja aseme mikutano. Mkutano wetu wa vijana ambao ulikuwepo hapa, nahitaji mtu mmoja anikumbushe kama mnenaji wa siku hiyo alisoma andiko gani na alisema juu ya neno gani. Na mtu mwingine ajiandae kuniambia kwenye mkutano wa kina mama ambao ulikuwa wiki jana, akina mama alisoma andiko gani na alisema juu ya neno gani, ili kwamba tuendelee na aya ya siku ya leo. Nani ambaye anakumbuka andiko aliyokwenda kusoma yule aliyekwenda kuwakilisha vijana kwa kuhubiri? Alisoma andiko gani? Mtu mmoja anijibu. Hakuna hata mmoja. Karibu. Alisoma Methali sura ngapi? Nitaverify kidogo isinidanganye. Ilikuwa Methali moja mstari wa ngapi? Hakuna mic ya kumsaidia. 1:3. Ulisema Methali 1 mstari wa 3. Kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu ya adili. Na hisi sio hapa. Nani mwingine anakumbuka? Jamani, maneno yanapofundishwa ya Mungu haifundishwi miti, haifundishwi vibambazi, haifundishwi jengo, inafundishwa watu. Wa vijana wote mmeshindwa. Yaani mlikuwa mpo kwenye mkutano wenu. Vijana naomba jibu, msituangushe. Vijana walisoma andiko gani siku hiyo? Ili alihusu wa mama au wa baba au nini? Vijana. Alisoma andiko gani kijana mwenzetu? Ndio. Tuambie kule nyuma. Hakuna mic.
Ambiwe nisaidie maji.
Ilikuwa kitabu gani? Maombolezo. Msione kwamba tunaharibu muda, haya yote yana maana. Maombolezo ya Yeremia sura 3 mstari wa ngapi? 27. 3:27 inayosema kwamba ni vema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia kijana makofi kula alikwenda. Ndio. Nani atatuambia somo lilihusu nini siku hiyo? Somo la vijana. Vijana tuliambiwa kitu gani? Tulibeba mzigo gani siku hiyo? Bado ni wiki moja katikati tu ndio imepita hapa katikati. Kulikuwa somo gani? Tuliambiwa kijana hadi miaka 45 wote mko vijana. Hata kama umeshazaa. Tuliambiwa neno gani? Imekuwa shida. Watu hawajui kwamba waliambiwa nini. Unajibu? Sawa, jibu tu. Simama ujibu kiongozi.
Kwa siku hiyo walituhubiri kwa gisi kijana
Sauti ni ndogo, wengine huko hawasikii. Kama mkimpa mic.
ndio yote.
Jamani, toa nguvu kwanza kama kijana tusikie.
Sitamaliza.
Ndio yote hiyo. Basi rudilia tukusikie vizuri.
Ya, balitufundisha jinsi namna gani kijana anakajituma kumtumikia Mungu.
Kijana jinsi anavyoweza kujituma kumtumikia Mungu. Sawa, mpigeni makofi na vigelegele. Najua mhubiri wetu siku hiyo alisema mambo mengi, lakini hilo lilibeba ujumbe wa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Niombe akina mama wa mmoja asimame aniambie tu andiko ambalo kwenye mkutano wa kina mama lilisoma, andiko tu la siku. Siombi kwamba alisemaka ya nini na nini, andiko la siku ilikuwa nini? Mama mmoja anijibu, sio wa binti tena, mmeshashindwa kwenye nani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumapili kwa ibada ya wamama tulisomewa kitabu cha Esta sura 1 mstari wa
Andiko la siku ilikuwa Esther.
kitabu cha Esta
Esther.
sura 1 1 10 na 12.
Tulikuwa sura ngapi? Andiko la Esther 1 ngapi?
10 na 12.
10 na 12 inayosema, hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Bista, Harbona, Bigta, Abagta, Zetari. Hii ndio ilikuwa andiko la siku eh?
Kichwa cha neno ilikuwa
Nauliza andiko la siku samani, utasema kichwa baadaye. Ndio hii ilisomwa. Haya, sawa. Kuna mwingine anaweza kusaidia kwanza kwa andiko lililosoma. Karibu.
Andiko la siku ilikuwaga Mithali 11 kwa 12.
Methali 11. Naomba kila watu wawe makini kwa sababu andiko maneno ya Mungu anaposema usiache aende. Maneno sio hewa, maneno ni uzima wetu. Methali 11 ngapi? Methali ngapi? 11 11 kwa 12 inasema, asiye na akili umdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu unyamaza. Ni hii ilisomwa? Wamama ndo nauliza, mabinti acheni kusema kwanza. Ndiyo mama, tusaidie. Andiko la siku.
Andiko la siku ilikuwa Methali 14.
Methali 14 mstari wa kwanza. Tusome tuangalie, usianze amina yako hapo. Tuangalie. Methali 14 mstari wa kwanza nasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Mpigie makofi wewe mama. Piga makofi makubwa. Naomba tujue siku hiyo tulifundishwa neno gani, ni wiki jana hii. Mama aliongea mambo mengi sana, lakini lililobeba kichwa cha neno ilikuwa neno gani? Ndiyo, karibu.
Aliongea kuhusu mwanamke mwenye akili na mwanamke mpumbavu.
Mwanamke mwenye akili na mwanamke mpumbavu. Piga makofi na vigelegele. Wamama wapigie mwenzake makofi. Mungu wangu, piga makofi tusikie. Sawa, tunashukuru sana kwa jitihada zenu. Hiyo ndiyo makusudio ya Mungu. Na mimi leo nitasoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari ni ule wa 29 hadi 34. Kwa Kiswahili cha Kongo wanasema Mwanzo 25 mstari wa 29 hadi 34. Hapo ndo tutapata neno fupi ambalo tutakwenda kuzungumza leo. Biblia yangu inasema hivi. Basi nikimaliza kusoma hapa nitaomba mke wangu aende kuomba Mungu. Mwanzo 25, 29 hadi 34 nasema hivi. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Narudia hapo. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu kwa maombi.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu uishiye mahali pa kuinuka. Tunaendelea kupiga asante na shukrani kwa ulinzi wako unaendelea kutulinda kuanzia mwanzo wa ibada mpaka muda huu. Ni muda wa kusikia neno lako Yesu. Tazama, naweka mkufunzi ndani ya mikono yako, muonekanie yeye awe spika tu, ila mnenaji awe ni wewe Yesu. Hata sisi tutakaosikia neno lako likae ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika siku ya leo nimefurahia sana kwa sababu mchungaji pamoja na watumishi waliona vema kunikabidhi siku ya leo kutoa neno, hususani sana pia idara la Injili liliona vema kunikabidhi siku ya leo kulisha neno la Mungu. Mungu awabariki sana. Na siku ya leo tuna kichwa cha neno kinasema jali wokovu wako. Mtu mmoja kama angemnongonezea mwenzake, sio kwa sauti kubwa, mwambie masikioni, jali wokovu wako. Mwambie pale, jali wokovu wako. Ameshasikia? Sawa. Naomba leo nisifuate utaratibu sana wa kufundisha au kuhubiri, lakini nitaomba neno hili liingie kwako likakusaidie. Hapa tuliposoma sitakuwa na nafasi sana ya kusema kitabu cha Mwanzo ni miongoni mwa vitabu 5 vya Musa, nini kiliandikiwa wapi na nini na nini. Hapana, muda hautoshi. Tunaangalia Esau na Yakobo ambao tumesoma hapa. Hawa walikuwa ni mapacha. Najua hata huko kanisani najua kuna Wakaskile na Demule na hisi. Kuna Waeto na Monga kwa Kibembe. Kuna Wakurwa na Doto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watoto ambao wanazaliwa wawili kwa tumbo moja. Yawezekana ikawe kwa siku moja au kwa siku mbili, sawa. Lakini kwa tumbo hili moja. Lakini yule ambaye anayekuja wa kwanza ndiye anayekuwa mkubwa. Japo akishakuja huku duniani yule mdogo anaanza kudai mimi ndo nilikutanguliza sijui nini, lakini inakuwa ni vyao huko wanajuana. Bwana Yesu asifiwe. Na aliyekuwa mkubwa kabisa, aliyekuwa mmonga alikuwa ni Esau. Na aliyekuwa Asokulu alikuwa ni Yakobo. Japo Asokulu haina maana nzuri sana kwa Kibembe kwa sababu ina maana ya prison. Sijui kama mnajuaga hicho prison. Wane mwana alo Asokulu, mtoto wangu amefungwa, yuko mahakamani. Yaani ndio hiyo. Monga alikuwa anatoka huko kwenye mawindo yake, ndio ilikuwa kazi yake kuwinda huko kwenye pori. Akaja yuko hoi na njaa, amechoka.
Biblia imesema kwamba amechoka kabisa. Alipofika tu akaona mdogo wake ameandaa chakula. Kwa sababu ya njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya njaa, huyu mkubwa aliamua kujishusha. Sio kwa sababu ya huyu ni ndugu ambaye amezaliwa tumbo moja, hapana. Ni kwa sababu ya njaa akaamua kujishusha, kuanza kujibembeleza kwake na kusihi, unipe hicho chakula, nataka kufa. Yule mdogo wake akajua ndiyo nimepata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdogo yake aliambiwa mapema kabisa na mama yake kwamba unajua, kabla mjazaliwa wewe na mkubwa yako, Mungu alitoa nabii kwamba huyu mkubwa yako atakutumikia wewe mdogo. Ina maana kwamba kwa uhalisia wewe ndiye mkubwa katika ufalme wa mbingu, katika ulimwengu wa kiroho wewe ndio mkubwa. Kwa sababu kwa Waisraeli ilikuwa vibaya sana kama mzee anataka kufa aachie mdogo baraka na mkubwa yupo. Haipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata kwenye masuala ya ufalme si jambo rahisi kwamba mchungaji akitaka kumwachia mtu hiyo nafasi kwa watoto wake kwamba aachie mtoto wa chini na wakati mkubwa yupo, hakuna. Lazima yule mkubwa ndo ataachiwa. Kwa hiyo ilikuwa si jambo rahisi pia Yakobo kumiliki ile haki ya uzaliwa wa kwanza kabla yule Esau hajakwenda kutamka kwenye maneno yake yale mambo. Ilikuwa ni mpaka, japo kwamba Yakobo anajua kwamba mimi nimeambiwa na mamangu kwamba nitakuwaga mkubwa kwa huyu, lakini alisubiri mpaka achunge mwa siku tu yule mkubwa wake amtamkie neno kwamba wewe ndio mkubwa. Leo hatutaki kuzungumza juu ya mamlaka ya neno. Ni somo ambalo labda ningefundisha leo, lakini Mungu hakutaka hivyo. Kwa hiyo siku hii ambayo Esau amekuja na njaa, ameomba chakula kwa Yakobo. Yakobo aliona voila, nimepata nafasi. Nilikuwa nikiwinda hii nafasi nimeipata. Akamwambia, bwana wewe uniambie kwamba mimi ndo mkubwa kwako, nitakupa hichi chakula. Sasa Esau akaona mimi nataka kufa na njaa, unaniambia mambo ya ukubwa na udogo. Bwana chukua. Wewe sasa ndo mkubwa. Akasema bado haujanipa, uniapie. Waisraeli wanajua maana ya kiapo. Hatuko kwenye somo za viapo hapa. Ingekuwa tuko kwenye somo la viapo, tungejua viapo, umuhimu wake na madhara yake na aina za viapo. Lakini sio leo, itakuja huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi mabinti mna tabia ya kufanya, wewe anakutongoza kidogo kwa baba yako, unamleta. Chinja kuku. Ni viapo unavyofanya hivyo, hujui. Umeshamchinjia kuku, amekula, ameshiba, baada ya siku mbili tatu umeachana naye, unaenda kwa mwingine. Nakwambia unajichokokotea laana ya ajabu. Lakini hatuko kwenye viapo. Esau aliona kuna umuhimu wa kuitwa mkubwa kama yeye ana njaa. Akasema kwamba nimekuapia tokea leo wewe mkubwa, mimi ni mdogo. Bwana Yesu aturumie sana. Somo letu la leo au neno letu, tafakari ya leo ni kwamba ujali wokovu wako. Na Esau baada ya kusema vile aliondoka, hakujua nini amefanya. Kumbe ameweka agano kwenye ulimwengu wa roho la kumtesa siku zote za maisha yake. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba Esau analinganishwa na mimi, analinganishwa na wewe ambaye una thamani kubwa sana mbele za Mungu. Una haki zote za kurithi ufalme wa Mungu. Mungu alipomtuma mwanae Yesu Kristo kwa Yohana sura ya kwanza mstari wa 11, ambaye atakuwa tayari angeweza kunisomea kwa haraka haraka. Yohana sura ya kwanza mstari wa 11. Alipomtuma Yesu, alimtuma specially kwa watu wa Israeli tu, hao kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Lakini kule wakamkataa, kwa sababu alipofika kwao walidhani kwamba amekuja kuwakomboa na utumwa wa Kimisri, wa Kirumi. Maana Rumi ilikuwa inawatesa sana. Wakasema, bwana wewe chukua sasa ufalme, uwe chef, Uwe presida wetu ili utuokoe kwenye haya maangamizi ya Kirumi. Yesu akasema, ufalme wangu mimi hauko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye alipokataa kwamba ufalme wangu hauko wa dunia hii, na wao wakamkataa. Akageukia sasa mataifa yote. Mtu mmoja aliyepata hapo asome Yohana 1:11 hadi 12. Hakuna aliye mwepesi aliyekwisha kuona?
Inasema hivi: alikuja kwake
Ndiyo. Alikuja kwake. Kwake nani?
kwa ndugu zake,
Kwake Yakobo, yani Israeli.
wala walio wake hawakumpokea,
Walio wake hawakumpokea.
bali wote waliompokea
12 nasema nini? Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto.
aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliyeamini Yesu Kristo umeshakuwa mrithi, umeshakuwa na haki ya kurithi uzima milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo haki kuna mtu anayeifuatilia kila siku, ambaye yeye alikuwa na hiyo haki awali. Huyo ni Shetani. Awali alikuwa ni malaika tegemezi wa Mungu, lakini baada ya kufanya mistake akafukuzwa. Na baada ya kufukuzwa, yeye anayejua uzuri wa mbinguni anaona wewe umempokea Yesu, umekubali kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, na Mungu amekwisha kuahidi kwamba utakwenda kurithi, utakuwa mwanaye mrithi wa mbinguni. Shetani anyamazi, anakuwinda usiku na mchana, kama Yakobo alivyokuwa akiwindawinda mkubwa yake kwamba ni wapi nitapata, aseme tu hata kaneno kadogo tu, mimi niwe mkubwa yeye awe mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anakutafuta usiku na mchana. Wewe ambaye umepewa neema ya kuwa mrithi, wewe ambaye umepewa nafasi ya kuwa ula mzaliwa wa kwanza wa Mungu, shetani anakutafuta sana. Ni kitu gani sasa ambacho kitakusababishia wewe kukosa nafasi ya kupata baraka hizo, ya kuteka huo ufalme? Inasadikika kwamba siku ya Isaka anataka kufa dunia, abariki sasa mzaliwa wake wa kwanza. Alipata hizo baraka au hakuzipata? Mtu mmoja alijibu, alizipata Esau au hakuzipata? Naenda nitafutie chakula nikubariki. Yeye kuondoka, mdogo wake anaingia anapata baraka zote. Sio yeye sio Yakobo aliyekwenda kupata hizo baraka kwa kubahatisha, bali alizipata kabisa kwa sababu ni haki yake yeye, ameshapewa ukubwa siku nyingi sana. Kwa kitu kidogo unachoweza kufanya leo kitakupoteza milele mbele za Mungu kama hukutubu. Kwa kitu kidogo ulichofanya siku za nyuma kilikupotezea haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ndio maana inatakiwa uwe unatathmini kila siku, unaenda wapi na uko wapi. Kwanza ujue niko wapi na ninaenda wapi. Nilishukuru sana wiki ya nyuma kidogo, kuna mtumishi aliyekwenda kutuambia kwamba hii dunia siyo ya kwetu. Sisi tuko wapitaji. Sisi hapa si kwetu. Lakini nani ambaye atakubali kwamba hapa si kwetu? Na Wakristo na wapagani wanaona wamefika. Bwana Yesu aturumie sana. Wakianza kusokota hiyo bangi zao nini, sokota nini. Bwana Yesu aturumie sana. Ni hatari sana. Kwa sababu hiyo Biblia inatuambia kwamba shetani ni mjanja sana, ni kama nyoka, ni kama simba ngurumaye, anakwenda kuzunguka zunguka kutafuta nani ni meze. Hata hapa tulipo hivi anazunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa kwenye mawazo yako hivi yuko anakuambia, hey, angalia. Leo nakuambia kwamba usikwende kudhalilisha wokovu wako. Kwa maana kwa wokovu wako utaingia mbinguni. Kwa wokovu wako utapata baraka za mbinguni.
Watu wengi wanalia leo, mbona mimi siponi magonjwa? Watu wengi wanalia leo, mbona mimi sijaolewa? Mbona mimi sipati kazi? Mbona mimi ninakuwa ninaonewa kila siku? Hapana, shida sio wewe. Kuna sehemu ulikwenda kukosea ukapoteza ile haki ya Mungu kukujivunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama hiyo siku wewe unaikumbuka. Maana shetani ni mtaalamu wa kusaulisha watu mambo. Na kama hujatubu, hata ukilia upendavyo wewe, hata ukishiriki kwenye maombi na mifungo na kanisa, hata ukipandishwa cheo mpaka uwe askofu, hauwezi kuingia mbinguni. Shida unayoiombea kila leo haitatokaka. Utapeleka mahitaji kwenye vyumba vyote vya maombi, lakini haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii imekuwa chungu kidogo eh? Hii haijafurahisha, naona watu wengi wamefunga sura, ni kweli. Kwa sababu Waswahili wanasema ni chungu lakini ni dawa. Hakuna dawa ambayo ni tamu. Ukiona dawa tamu, hiyo imekuwa kwenye mapungufu, imeingizwa kwenye mambo mengine. Watoto ndio wanapewa dawa ambazo ziko tamu, kwa sababu afikiri kwamba ni asali au ni nini, sawa. Wakubwa wanapewa dawa chungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliboronga hapo nyuma kidogo, usitegemee kwamba Mungu atakubariki. Usitegemee kwamba unaweza siku moja kuona ufalme wa mbinguni. Hapana. Shetani yaani ameshachukua uzaliwa wa kwanza wako. Hauko kitu mbele za Mungu tena. Tuangalie kwanza kwa nini Yakobo alilenga mpaka mwenzake awe na njaa ndipo aende kumwambia maneno ya kuweza kupata ule uzaliwa wa kwanza. Ni vigumu sana kwa mwanadamu akiwa kwenye raha kuingia kwenye vishawishi vingi sana vya dhambi. Wakati wa shida kali ndo mlango mkubwa sana shetani anatumia. Mara nyingi sana ukifiwa, walio wachache sana, tena watu wa imani ndio watakufariji kwamba uweze kujipa nguvu katika kuomba, katika mambo ya kimungu. Walio wengi sana watakwambia na mtu ambaye aliua mtoto, aliyeua mume wako, aliyeua mke wako, na watakushawishi mpaka ulipize kisasi au ufanye kitu ambacho kitakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Sijui kama mmeshapata hiyo picha siku moja. Ni rahisi sana ukiwa mbali na mume wako, walio wengi watakushawishi kuachana na yule uanze na mwingine, wawe vijana wawe wanani. Ni kitu ambacho ni rahisi sana hata kwa vijana wa kike, kwa wanaume wakiwa kwenye mahusiano, walio wengi sana wanashawishika kufanya uasherati, na walio wachache sana ndio watakushawishi kuchunga ile haki ya Mungu ndani yako. Ni kwa sababu uko kwenye wakati wa shida. Siku moja mchungaji alituhubiria juu ya siku 40 kwamba ni wakati, ni kipindi cha shida, cha taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kanisa leo ipo kwenye taabu kwenye dunia. Kanisa siku ya leo inaishi kwenye siku 40, siku za shida, ambapo kwa kushinda hiyo shida lazima ukeshe kwa maombi, ukae ukilinda sana imani yako, ndipo utaweza kushinda. Mtu mmoja nisomee kitabu cha Mathayo sura ya 4. Usome kwa urefu kabisa watu waelewe vizuri. Yaani sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Tuone njia tatu ambacho shetani, hizi njia tatu ndio shetani anapitia sana kwa kumjaribu Mkristo au mtu yeyote yule. Aliyekwisha kuona asome Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka 11.
Soma Mathayo sura ya 4, tunaanza mstari wa kwanza hadi wangapi? Hadi 10 na ngapi?
Hadi 11. Yes.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi.
Simama hapo kidogo. Lengo la Yesu kupandishwa nyikani ni kwa sababu ajaribiwe na shetani. Endelea.
Akafunga siku 40 mchana na usiku,
Akapita kwenye kipindi kigumu sana, kama alivyokuwa Esau wakati mgumu sana kutoka nyikani.
mwisho akaona njaa.
Akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia,
Shetani akaja akamwambia,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
ndiyo,
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ndiyo,
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua,
ndiyo,
usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
ndiyo.
Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Endelea.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari zake.
Ndiyo, ndiyo,
Akamwambia,
ndiyo.
haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Hivi vyote nitakupa. Yaani wewe ukitaka franka nitakupa. Ukitaka banamuke nitakupa. Ukitaka nini nitakupa. Chakula nitakupa. Kila kitu nitakupa cha dunia.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani,
Nenda zako shetani. Alipenda yeye asujudiwe sasa.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Imeandikwa. Haleluya.
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Akamwacha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuonyeshe hizo njia tatu ambazo ibilisi hutumia mpaka leo. Yesu alizishinda, na nitaomba na wewe pia uzishinde. Njia ya tatu, njia ya kwanza ambayo shetani hutumia ni shida. Shetani anatengeneza shida. Kwa sababu Biblia inasema kwamba majaribu haina budi kuajia. Yaani Mungu anajua kwamba lazima shida zitujilie sisi wa Kristo. Kwa sababu wewe ni Mkristo umeokoka, hauwezi kujaribiwa haviko. Lazima utajaribiwa tu. Lazima utapita kwenye magonjwa, lazima utasikia njaa, lazima utaona kiu, lazima utatamani, lazima utaona vitu vya kutamanika. Lakini ole wake mtu yule mzembo, ndo kidembe. Mzembo kwa mtu yule ambaye majaribu yatakwenda kumkumba kwenye imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu cha kwanza ambacho shetani anatinga nacho watu, ambacho shetani anakutafutia eko, ni shida. Inawezekana ikawa ni shida ya njaa, lakini nahisi hapa Marekani hakuna mtu ambaye anasikia njaa mpaka kiasi cha kutenda dhambi nahisi. Mwalimu, kuna njaa ya kutisha sana hapa? Hapana. Naona watu wanakula mpaka kusaza. Sawa. Lakini pia kuna shida za magonjwa. Unapopitia magonjwa, shetani anapata mwanya wa kukurubuni kwa maneno ya kukupotosha. Kuna magonjwa ya kukatisha tamaa. Kuna magonjwa mpaka mtu anasema kwamba hapa sasa mpaka nitafute mwenyewe anasababisha hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mweri kama utasimama ndani ya Yesu, kama utakwenda kujali wokovu hata katika wakati wa shida. Kwa maana shida ni mlango mkubwa sana ambao shetani anauleta ili kukuteka wewe, kukupotosha, kukukosesha ile nafasi ya mbingu yeye aichukue. Lakini yeye pia hana nafasi ya mbingu, maana amekwisha ipoteza zamani. Anataka muwe wengi kule.
Kwa hiyo yawezekana ikawe njaa, ikawe kifo cha mpendwa wako. Hivyo vyote visikutoe kwenye imani. Lakini wakati unapopitia shida, ujue kwamba shetani amesimama. Shetani anataka kupokonye ile haki uliyopata pale Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kwanza ni shida. Njia ya pili ambayo shetani anakutafutia eko ni heshima. Ndio maana Yesu alionyeshwa, aliambiwa kwamba wewe ujitupe tu chini. Yaani ukijitupa malaika si watakushika, wewe ni mtukufu Bwana. Watu wengi wanapenda sana kusifiwa. Akisifiwa anajisikia yes, mimi sio kama wale, mimi niko mwingine. Sasa unaona sisi tumeshakuwa watu wenyewe. Umetekwa tayari. Wakati Yesu ametuma wanafunzi kwenda kuhubiri Injili, anatuma wawili wawili waende kuhubiri Injili. Walihubiri watu wakapona, wakafunguliwa magonjwa, mapepo yanatoka. Kilichotokea wakati wa kurudi walifanya nini? Walikuja na kujitapa. Yaani kule mpaka mapepo yanatoka. Yanakimbia, tunaenda tunaenda. Yesu kule ilikuwa ni hatari. Yesu alipowatazama aliwaambia, ndio kazi mmeitenda sana, lakini pia shetani naye aliwatumia sana. Hivi wewe ukiwa unasema kwamba leo siku tutatimba manga sana. Hawana, leo tumeimba mpaka leo ni hatari. Sasa mtu ambaye unaambia tu anakuambia mliimba, lakini pia shetani naye aliwatumia pale kwa kuimba. Utajisikiaje? Mpaka furaha yote inapoa. Tena ndio hivi. Alisema kwamba shetani amewatumia kwa sababu sio kwamba shetani aliwatumia kwa kutoa mapepo, lakini shetani aliwatumia kwa kujisifu, kujiinua. Sasa ukiwa wewe ni mtumishi na unajiinua, ujue kwamba hapo ni X, hauna kitu mbele za Mungu. Ujiulize kama ni tokea lini ulianza kujiinua, kupenda watu wakusifu, wakuinue sana, uonekane njoo wewe tu. Kama umeshapata hiyo siku, mwambie Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaendelea na huduma, lakini mbinguni sifuri. Kuna watu wakijaribu tu kutukanwa tu, yeye amekuwa juu sana, siwezi kuonewa mimi. Anataka kujiona yeye ni nani? Biblia inasema heri ninyi watakaowafanya nini na kufanya nini na kuwanenea kila neno baya. Ninyi sasa mkinenewa maneno mfanye nini? Mpigane. Biblia inasema ukinenewa maneno mabaya kwa ajili ya Kristo ufurahi na kushangilia, maana thawabu yako hiyo ni kubwa sana mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Heshima isikusababishe wewe kuacha Mungu. Umekuwa mwalimu wa kwaya, unadharau mchungaji. Kwa Mungu uko sifuri. Shetani amesha kuchukua nafasi yako. Umekuwa mke wa mme, umeolewa, unadharau mume wako. Kwa Mungu uko sifuri. Sio mimi, ni Biblia inasema kwamba enyi wake watiini waume zenu. Kama hiyo ni amri na agizo ya Mungu kwako, ukipindisha wewe, yani uko sifuri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake mpo eh? Wale walioolewa wapo, wanyoshe mikono juu tuone. Wale walioolewa tu, japo hauko na mume wako sasa hivi. Mara ngapi umeshakosea mume wako adabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo heshima pia ni njia ambayo shetani anatumia kwa kunyang'anya haki yako mbele za Mungu. Njia ya tatu ni utajiri. Njia ya tatu ni utajiri. Kuna watu ambao kwa kupata utajiri wanafikia kujiunga kwenye makundi mabaya sana. Vijana mpaka wanajiunga kwenye maeliminate, anaingia kwenye kanisa lakini uko kwenye frima kule ya chini chini. Wanaingia kwenye kazi ya ujambazi kwa kupata pesa. Wanaingia kwenye kazi ya ushoga na usagaji kwa sababu ya kupata pesa. Hivi unathamanishaje kazi ya Yesu Kristo ya msalaba unailinganisha na pesa ambazo ni mapito tu? Ninakwambia kwamba leo nilitaka kukwambia Nilikuwa nimeandaa somo linalosema mwisho wa maisha ya mwanadamu, lakini alikupata nafasi leo. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kujitabisha navyo sasa hivi, watu wakuone, watu waone na wewe na pesa, watu waone na wewe na heshima, lakini kumbe kesho kesho kutwa utakufa. Litakuwa na maana gani? Ndio maana Biblia inatuambia historia moja kwamba kuna mtu aliyelima shamba akaotesha mimea mingi sana, akaweka na magala, akasema moyoni kwamba mimi nikishavuna vyakula nitavuna niweke kwenye magala, alafu ndo nistarehe tu, niwe ninakula tu kwa mrija. Matokeo yake kweli alivuna chakula. Baada ya kuvuna chakula, kesho yake akafa. Amekila kile chakula eh? Amekikula eh? Unakubali kufanya uzinifu kwa sababu ya kazi. Dereva na kurubuni anayekupeleka kazini, mnafanya uzinifu kwa sababu ya kazi. Hivi na Jumapili unakuja na sehemu ya 10, mchungaji nibariki. Hauna hata aibu. Atabariki mpagani? Usiku unatoka huku Marekani unaenda kule Afrika kwenda kushughulika na kuua mtu. Mwezi juzi ulikuwa Afrika kushughulikia mpaka niache naona amekufa. Unatoka kule unakuja kutoa sehemu ya 10. Hivi huyu Mungu angekuwa anaonekana singekuwa mimi sijui kama ni nini. Usithamanishe wokovu wako na kitu chochote duniani. Ndiyo maana Paulo amesema kwa Warumi, tusome hiyo andiko ya mwisho tu. Warumi sura ya 8 na mstari wa 35. Naomba mtu anisomee haraka. Warumi 8:35.
8:35.
Ndiyo.
Ni nani atakaye kutenga na upendo? Sorry.
Soma na maiki bakusikie.
Warumi 8:35.
Ndiyo.
Ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Upendo wa Kristo ndio unaotuletea wokovu. Kwa sababu kujitoa kwa Kristo kwetu ndiko kumeleta wokovu kwetu. Sasa kwa aina nyingine anatuliza, ni nani atakayenitenga na wokovu ulio ndani ya Kristo?
Je, ni ziki au shida?
Ni dhiki au shida?
Au adha au njaa?
Au adha au njaa?
Au uchi au hatari au upanga?
Au uchi? Au upanga? Ya, ishia pale kiongozi. Umeona kuna nguo ambazo zimetoka za $1,000 ndio ziko kutoka. Na sasa hapa kwa kuzipata hizo mpaka nitafanya hesabu zangu. Kwa sababu ya uchi unadhalilisha wokovu. Mungu akusaidie leo, akukumbushe ni mara ngapi umeshaanguka anguka ili kwamba uweze kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanapenda injili ya utabarikiwa. Toa ubarikiwe. Hivi uje kwa Yesu kuna baraka. Sikwambii kuna baraka kama uko kwenye machafuko. Hata ulie damu ya kuchangana na maji, huwezi kubarikiwa. Wewe unafanya vitu vyako tu. Kitu kidogo hivi mwereka chini butu. Alafu unakuja kwamba mchungaji naomba nibariki. Hakuna. Na maskini ya Mungu mnaingiza hata watumishi wa Mungu kwenye majaribu. Yeye mchungaji sio kwamba atajua venye ulifanyaka yote kwamba asema hapana sitakubariki. Yeye atabariki. Nakumbuka 2022 kuna mchungaji alijutia baraka alizotoa kwa muumini wake. Mchungaji wa kanisa letu pale Nyarugusu. Tena hakujutia kwamba alijutia kwake kunyumba, alisema mpaka mkanisa kwamba najutia kwa nini nilienda na bariki yule mtoto wakati anaenda kwa mume wake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Yule mtu kule japo alibarikiwa, ziko zile baraka vile. Mtoto amesha kwenda kubeba mimba na yupo kwao. Mimba imeshaendelea. Ameona kwamba inaweza ikawa aibu na yeye ni mwimbaji. Sasa papa, niangalizie venye utafanya kutengeneza msambo.
Basi acha tu tufanye haraka haraka baje kuweka mali, wewe ndio unabarikiwa. Etale. Si mnajua etale wa Bembe? Etale ya mtu ambaye ameshafanya dhambi akuitubu, yuko na mtoto tumboni, kwamba mchungaji abariki. Watu wanachukua laana juu ya laana juu ya laana. Mikono ya watumishi kuna baraka na laana. Ukiwa mtu ambaye uko na dhambi akikuwekea mikono inakuwa laana juu ya ile laana. Bwana Yesu aturumie sana. Naona nyuso za wengine zimefungana. Nimekwambia na kuomba kwamba ushike sana wokovu wako. Uone wokovu ni kitu cha muhimu sana kuliko kitu chochote duniani, kwa sababu wokovu ndio tiketi itakayokusababisha kuingia mbinguni. Kwa sababu kuokoka kwako ndiyo tiketi ya Mungu kushughulika na mahitaji yako. Kwa sababu wokovu wako wewe ndio thamani yako. Unaona watu wa Mungu tunadharauliwa kwa midomo, lakini tunaheshimika sana. Huwezi kujua kwamba umeheshimika kama hujatenda dhambi. Jaribu hivyo ulivyo hapo tu, unajulikana tu unaingiaga hapa kanisani. Ushikwe ugoni kule, wakufumanie kule. Nikisema kufumania si mnaelewa? Wakushike boeka, wakushike kule unazini kule. Alafu usikie jinsi jina lako litatembea hii Houston yote. Utasema mimi ndo rais wa Wabembe hapa Houston. Mimi ndo president wa Houston. Sio wewe, ni kile ulichodhalilisha ndicho kinakupa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba sana ujali sana wokovu wako. Neno la leo limekukumbusha. Neno la leo lina lengo la kukukumbusha. Kama ulikosea, ukakosa, ukauza haki ya uzaliwa wako wa kwanza, tafadhali njoo hapa mbele. Kuna watumishi wa Mungu waliowekewa mafuta ya baraka na Mungu, watakuombea ili uwe huru kabisa mbele za Mungu. Kumbuka siku hizi tuko kwenye siku za kusubiri ujio wa Kristo. Kanisa linataka kunyakuliwa kwenda mbinguni, lakini shetani amefumbazisha watu kwenye mambo mbalimbali ya distraction. Anakuzubaisha tu, hey, kampani, hey, twende kumpira, twende ku baby shower, twende kusherea babondo, twende wewe unaona kama vile hey, tuko tu tuko. Anasema atakuja kama mwizi. Hata kuagiza kwamba nitakuja kesho. Never. Hata kuambia kwamba oh, huu ugonjwa wenyewe unaumwa hapa ndio utakubeba. Ninashangaa hapa Marekani unakuta mtu mlikuwa naye mnaongea sasa hivi kupita barabara na gari hivi, yeye na gari nyingine kule wanabebana, maiti zinaonekana. Unafikiri ukisha kufa na ulikuwa na ile dhambi yenyewe ulikuwa unaficha, utafika kweli? Utafika mbinguni? Bwana Yesu akusaidie sana ujue kwamba uko wapi. Hakuna ambaye anajua kalenda yake sasa hivi. Hakuna ambaye anajua siku ambayo Yesu atakuja. Hata yeye mwenyewe aliificha alipokuwa hapa duniani kwamba hata mimi sijui, ila Baba peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Yesu hivi venye tuko hapa tumo kanisa, akija hapa hivi sasa hivi tu akuye hapa, una uhakika kweli unaweza ukaenda mbinguni? Kwa sababu tuliambiwa kwamba mtu mwenyewe anajishuhudia kwamba mimi ni mwenye haki na mimi sio mwenye haki mbele za Mungu. Mimi siwezi kushuhudia. Nitaona unaomba sana, nitaona unaimbaka kwaya sana, nitaona unahubiriki sana, nitaona unakuwa unasimamia makundi vizuri. Anayejua ni Mungu, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaomba kama utakuwa tayari. Kama hautaona aibu. Watu wengi wanakosa ufalme, wanakosa neema za Mungu kwa sababu ya aibu. Kwa sababu ya aibu anaona nikisimama hapa vile vyote wenyewe nilisema pale vitakuwa ni mimi ndio nilikuwa nasema. Leo ni mkutano wa Injili, na Injili ambayo inatolewa leo ni Injili ya kukutoa kwenye laana, kukuweka kwenye uzima, kukunyang'anyia haki ambayo Ibilisi alikuwa ameshanyang'anya ya urithi wako wa mbinguni, tukurudishie nao tena, kukutoa kwenye maangamizi ya kuzimu.
Kukupa kibali tena cha kulia mbele za Mungu naye akujibu. Mahitaji ulionayo mengine hayajibiwi kwa sababu bado una dhambi. Ukishafunguliwa Mungu atahusika na wewe. Nitaomba kwa hii pambio fupi mtu wa Mungu ambaye ameguswa kwa kitu fulani alichoenda kufanya, labda kwa kujua au kutokujua, asogee hapa mbele, walau kwa hii neema ya siku ya leo Mungu aweze kukurehemu, Mungu aweze kukupa kibali tena cha kuitwa mwana wake, cha kuitwa mtoto wa Mungu. Hivi huona hata fieri kuitwa mtoto wa Mungu? Kwa sasa hivi ukiitwa mtoto wa Donald Trump, najua hapa kwenyewe huko hivi ungekuwa unachungwa na maskari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ni zaidi ya Donald Trump. Ulipo wewe kama ni mtoto wa Mungu, unalindwa na zaidi na zaidi. Sasa kama umepoteza ile haki ya kuitwa mwana wa Mungu, wale walinzi wako wote wanaondoka. Unabaki peke yako. Na wewe hauna nguvu za kupigana na shetani. Wewe hauna nguvu za kuweza kushinda vya dunia, hakuna. Hata ufanyaye kama Mungu hayuko pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja ambaye ameguswa na hili neno na amesikia kwamba kuna kitu ambacho hakiendi, naomba asogee hapa mbele tuombe pamoja naye. Watumishi wako, wachungaji wapakwa mafuta na manabii watakuombea mbele za Mungu akurudishie tena haki iliyonyang'anywa. Bwana Yesu asifiwe sana.